Zetu zote tushirikiane na vyombo, kwa sababu kuna wakati fulani tunaweka mipango mizuri, lakini unaweza kukuta kuna mahali tunaweka vitu ambavyo vinasababisha tusiende mbele. Mheshimiwa Spika, leo tumeongea kwenye mpango, tuna miradi ya kimkakati. Miradi hii mingine imeanza siku nyingi na mingine utekelezaji wake bado inahitaji gharama ndogo sana. Lakini sasa kwa sababu ya urasimu usiokuwa na maana, utakuta kuna vikwazo vinatokea tu, ama kutoka katika idara moja, ama kutoka katika idara nyingine, au kutoka katika wizara fulani, au kutoka katika chombo fulani, tunakuwa hatuendi mbele. Leo hii tuna miradi kwa mfano ya utalii. Tayari tuna capital kule, kwa sababu tayari tuna wanyama, tuna mbuga za wanyama, tuna kila kitu. Kuna miundombinu tu kuielekeza kufika kule kwenye utalii ili sisi tuanze kukamua dola. Kunaanza kutokea urasimu usiokuwa na maana, halafu connection, wakati mwingine kuconnect sasa. Tumeboresha viwanja vya ndege, tumenunua ndege zinafika kwenye viwanja vya ndege, kutoka pale kwenye kiwanja cha ndege kufika kwenye mbuga ya wanyama hapaingiliki. Sasa huu ndo tunasema utelezi kwenye upako, utelezi ndani ya mpango. Kwa nini sasa hii miradi ya kimikakati kama ya utalii ambayo inaweza ikatengenezwa tu miundombinu na tukaanza kupata fedha, isitolewe hiyo fedha tukafanya mambo haya na tukatekeleza ili tuanze kukamua hela huku, wakati huo tukiboresha huduma zetu? Leo hii tuna wizara ya viwanda na biashara, tuna wizara ya vijana na ajira, wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanatengeneza ajira kwa vijana wetu. Lakini tuna wizara zinafanya juhudi kubwa au idara zinafanya juhudi kubwa kuua vyanzo hivyo vya ajira. Ndio maana hapa unakuta waheshimiwa wabunge tunakuja tunalalamika, ni kwa nini bodaboda zijae kwenye vituo vya polisi na vijana wetu wakati wamejiajiri tumeruhusu kama sehemu ya ajira? Huo ndio unakuwa utelezi sasa. Lakini pia tumekubaliana kwamba tunavutia wawekezaji kwenye taifa hili. Tuna wizara ya uwekezaji kwenye nchi yetu. Tuna kituo kile tulikuwa na TIC wakati ule, inavutia wawekezaji kwa kuweka mazingira mazuri. Kuna idara zingine wanavyofika ndani ya hii nchi wanazuiliwa vibali, wanaweza kuanza kuwekewa urasimu wa mavibali kibao, sijui kodi, sijui vitu kama hivi. Huo ndio utelezi sasa kwenye mpango huu. Tunaingia, tunataka uchumi shindanishi kikanda, kimataifa. Leo hii tunataka Watanzania wakauze bidhaa kwenye soko la Afrika Mashariki, wauze bidhaa kwenye soko la SADC, wauze bidhaa kwenye soko la AGOA. Rudi sasa kwenye utelezi, namna ya kupata passport, namna ya kupata hati tu ya uraia, namna ya kupata cheti cha TBS. Utelezi. Kina mama wanatengeneza product zao, kuwekewa tu alama ya TBS, kuna milolongo mirefu, kina mama wanashindwa kwenda mbele, tunashindwa kufanya biashara. Sasa watu wengine wanakwenda, wakati mwingine tunadanganyana huko. Utasikia unafuatilia kibali kwa ajili ya wawekezaji au kuleta wawekezaji, utasikia kuna vyombo, kuna vyombo, kuna vyombo. Sasa sijui ni bakuli, sijui ni thermos, sijui ni chupa, vinazuia hapa, vyombo vinafanya utafiti. Uongo mtupu. Tunadanganyana, tunaweka utelezi kwenye mpango. Leo hii tuna miradi mikubwa hapa imeanzishwa ya umeme kama Julius Nyerere Stiegler's Gorge. Ule ni mradi ambao utatusaidia, lakini wapo Watanzania wanaubeza. Zipo idara nyingine ni utelezi. Wapo Watanzania wengine hawaoni umuhimu. Mradi ule utatuongezea nguvu ya umeme, utatupunguzia production cost, utasababisha bidhaa zetu kushuka bei, hivyo utasababisha sisi na sisi tuweze compete kwenye soko la East Africa na kikanda. Mradi ule ukiwekwa maji yale pale, umeshatengewa tena hekta zaidi ya 150,000 kwa ajili ya irrigation scheme. Unakwenda kwenye ile irrigation utakutana na watu wa bonde, Utelezi kutuzuia sasa tushinde kufanya irrigation schemes. Sasa kuna vitu ambavyo nasema kama hatutashughulika na utelezi kwenye mafuta ya upako, tutaondoka tumekufa, tutaondoka majeruhi. Lazima tuhakikishe sasa serikali yenyewe ijipange. Leo nilikuwa nasoma taarifa ya CAG, anaongelea kuhusu kusanya mapato na TRA jinsi ilivyokusanya mapato, lakini moja ya mapendekezo ya CAG aliwapa mapendekezo kama 338, ni asilimia 19 tu wameyafanyia kazi. Mapendekezo 266 wameshindwa kuyafanyia kazi. Asilimia 38 mapendekezo 266 ni kwa sababu yako idara nyingine, kwa hiyo yameshindwa kutatuliwa, idara nyingine imeleta utelezi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama hatutaangalia haya na kuangalia urasimu tulioweka ambao unatukata mtama wenyewe kwenye upako, hatuwezi kufika mbali. Lazima sasa serikali iamue kwa nia ya dhati kuondoa urasimu usiokuwa na maana. Kama tumeamua tunajenga ajira kwa vijana wetu, walindwe. Machinga walindwe, bodaboda walindwe, mama ntilie walindwe. Wale hawajaenda shule lakini tuna wasomi, maafisa biashara wetu. Sio kazi yao kuingia kuwasumbua wale, ni kwenda kuwaelimisha wafuate taratibu. Sio kazi tu ya jeshi la polisi kukamata bodaboda peke yake, ni kutoa na elimu. TRA leo ni chombo kinachokusanya mapato, sio kazi yao kuwa innovator wa kesi kwenye nchi. Lakini zipo kesi za biashara kwenye mahakama ya rufani 1097 ziko created na TRA. Wamehama kwenye lengo lao la msingi, wamehamia kwenye kucreate biashara, kucreate kesi. TRA wana kitengo cha kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Watoe elimu kwa wafanyabiashara na sio kuwavizia wafanyabiashara wamekosea ili wao wapate mazingira ya kuwashtaki. Kwa hiyo lazima tuondoe utelezi, tuondoe urasimu usiokuwa na maana, tuende tukatekeleze miradi ya kimkakati, tujenge barabara kwenda kwenye national parks zetu. Kwa mfano tuna barabara sio kutoka Iringa Ruaha National Park, ni park ambayo ni ya pili kwa ukubwa duniani, ina tembo wakubwa kuliko national park yoyote, lakini miaka yote barabara iko kwenye ilani lakini haitekelezeki, mahali ambako tungekwenda kuchukua dola bure. Unaona watu wanaingia Serengeti wanakwama kule ndani, wakati vitu viko tayari, viko pale. Tuache, twende tukaamue sasa kufanya kazi kwa ajili ya kuimplement mpango huu. Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivyo tutakwenda vizuri. Tukiangalia hawa watu wa chini, ameongea mheshimiwa mbunge mmoja, kama tukiangalia hii micro enterprise ya wafanyabiashara wadogo tukaielimisha. Leo tunaongelea ujuzi, kutoa elimu ya ujasiriamali. Tuna mkakati gani wa kuwapa hiyo elimu? Tunawapa mafunzo ya ujasiriamali kwa mtindo gani? Au tumeweka tu tunatengeneza mifuko ya wajasiriamali, sijui ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo. Hiyo mifuko inaishia juu. Kuna mmoja amesema hapa kuna benki ya kilimo ina majengo mazuri Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna kilimo gani? Haya ndio mambo ya utelezi, yani vitu ambavyo watu wanatengeneza tengeneza dili ambazo hazieleweki. Twende kwenye grassroots tukatatue matatizo ya wananchi. Leo tunaongelea kina mama wajengewe vituo vya afya na zahanati na hospitali, huduma za uzazi ziwe bure. Wewe unakaa unazuia fedha ya matibabu kwa akina mama wasitibiwe, una hila gani? Utelezi huu. Sisi tunataka kuongeza wapiga kura kwenye nchi hii, tunataka kuongeza raia bora kwenye nchi hii, wazaliwe watoto bora kwenye nchi hii. Unazuia fedha bila sababu, huo ni utelezi. Tunataka sasa urasimu na wizara zijione kama kila wizara ina heshima. Make ipo ile kuona kwamba labda wizara hii kwa sababu sisi ni fedha basi ni wa muhimu sana. Samahani kakaangu Mwigulu, wewe ni rafiki yangu sana, kwamba wewe labda ndio wa maana zaidi kuliko yule waziri wa wizara ya kilimo, sijui kuliko waziri wa nini. Hapana, kwa sababu ili wewe uwe na fedha lazima kilimo kichangie mapato. Ili wewe uwe na fedha lazima bodaboda wachangie. Ili wewe uwe na fedha lazima mama ntilie wachangie. Leo hii tuna vitu vya ajabu, tunatakiwa kuangalia mambo ya utelezi, urasimu wa kijinga. Kwa nini tusifikirie Watanzania wetu wanaofanya vizuri tukawatumia sisi, wanaanza kuonekana kutumika kwanza Afrika Kusini?
Kengele ya pili imegonga, Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja lakini utelezi uondolewe.
Asante sana.